Tuangalie hivi. Tusome kwenye Biblia. Nasema hivi. Tangu siku za Yohana, nasoma Mathayo 11 mstari wa 12. Mathayo 11 mstari wa 12. Leo nataka kuondoa mawazo fulani fulani ambayo watu wamewekewa kwenye akili zao na wapate maarifa. Hebu sema nataka maarifa. Nataka kupata maarifa. Maana yake kwa sababu gani? Usipokuwa na maarifa utapotea, si ndio? Watu wangu kwa sababu wamekosa maarifa. Kwa hivyo tupate maarifa. Kwa maana ya kusomeshana hivi ni sisi tunaosoma tupate maarifa. Okay? Tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu. Sema nguvu. Hupatikana kwa nguvu. Kwa nguvu. Nao wenye nguvu wauteka ule ufalme. Ufalme unatekwa. Alright? Sasa lazima ujue nguvu. Kama kuna nguvu aina tofauti tofauti, eh? Nguvu ziko aina tofauti tofauti. Sasa kwa mfano huyu brother amekaa hapa, ako na nguvu ya kuinua hiki kiti. Hebu kiinue hiki kiti na mkono mmoja. Ana nguvu ya kuinua kiti na mkono mmoja sababu mwili wake una hizo nguvu. Kuna mwingine mtoto kama mdogo kumwambia ainue na mkono mmoja anashindwa, maana yake hana hizo nguvu. Hana nguvu za kimusuli, sio? Unanielewa? Kwa hivyo nguvu ni aina nyingi, eh? Sasa ni nguvu gani hizi ambazo tunaambiwa lazima hizi nguvu tuzitumie, alright, ili tunyakue, alright? Sasa kunyakua ni kuchukua kwa nguvu, au kunyakua ni kuchukua si kwamba haiko, ipo, lakini pale ilipo kuifikia uinyakue mpaka utumie nguvu fulani ndio ufike pale, alafu uwe na nguvu za kuinyakua. Alright? Ufike kwanza. Sasa nauliza hivi, kitu cha muhimu cha kusema ni kwamba hivi inahitaji maarifa. Basi inahitaji nini? Maarifa ya kutambua nguvu za kuingia kwa ufalme wa Mungu. Uwe na maarifa ya kujua kwamba hizi nguvu ni nguvu gani, zatumika vipi ndio tuingie katika ufalme na tuunyakue. Najua kunyakua ufalme ni kuchukua zile nguvu ndani ya ule ufalme, ndani ya ule ufalme, si ndio? Yesu Kristo pekee ndiye aliyetoka mbinguni. Alright? Kwa hivyo yeye pekee ndiye anayejua mambo ya kule. Hakuna mwingine aliyejua mambo ya huko. Watu wengi waliokuwa mbele yake walikuwa wameambiwa, hawakutoka huko, hawakuona, ni kusikia tu. Alright? Praise to God. Kwa hivyo Yesu Kristo pekee ndiye alitoka mbinguni. Kwa hivyo yeye pekee ndiye anaweza kutuonyesha. Alright?
Yes.
Jinsi nguvu za mbinguni zilivyo na jinsi ya kunyakua huo ufalme. Hapana mwingine awezaye. Kwa sababu sheria inatuonyesha makosa tu. Kwamba hili ni kosa, hili ni kosa, hili ni kosa. Haikuonyeshi njia ya kuonyesha kosa. Alright? Na si mbaya, lakini ukijua makosa itakusaidia nini kama hujui njia? Alright? Kama hujui njia, wajua makosa, itakusaidiaje? Haiwezi kukusaidia. Praise to God. Yesu Kristo anatuonyesha njia ya sawa. Alright? Njia ya sawa. Ndio maana tumeambiwa tumsikie yeye. Alright? Yeye pekee tumeambiwa tukimsikia tunaweza kujua njia ya sawa. Alright? Ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Sasa jameni, naja nikisema hivi. Tunahitaji maarifa jameni. Hebu sema tunahitaji maarifa. Bila maarifa tutapotea, sababu watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Hao watu wengi wanaona wameangamizwa kama mlivyoanza kusema hapo mapema, ni kwa sababu wamekosa maarifa. Hawana walimu wa kuwafundisha maarifa. Alright? Hawana hiyo maarifa, hawana. Walionayo ni hayo maneno tu. Lakini kwa sababu bila maarifa ndio maana wanafanya nini? Lakini nashukuru Mungu. Ai.
Nashukuru Mungu kama yule jamaa mmoja kati ya wengi. Unajua yule jamaa pale aliambiwa beba mzigo wako, beba godoro lako uondoke. Unajua alikaa akasema, kwa nini mimi? Why me? Yaani mbona watu wote hapa amenifuata mimi? Sasa akitembea na godoro lake akasema, yaani akifika huko akasema hapana. Yaani lazima kuna kitu fulani kimetendeka kwangu. Mbona mimi? Yaani watu wale ni wengi pale. Alright. Lakini si kwa sababu gani? Sababu tu alipendwa.
Yes.
Alimpenda tu. Alimtazama na akampenda. Na akasema ingawaje nina huruma lakini huyu nimempenda.
Amen.
Unajua huruma alikuwa na wagonjwa wote aliwahurumia, lakini kupenda akapenda huyu mmoja. Kwa hivyo ndio sababu naimba anipenda ni kweli, kuanena sisi wake watoto kutulinda sisi. Kwa hivyo tunajua sisi ni watoto wa Mungu, tunajua twapendwa. Alright? Praise be to God. Kwa hivyo kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, ukikataa maarifa basi yeye pia anakukataa na wewe. Alright? Usiwe kuhani. Alright? Usiwe nani? Na yote ni makuhani, maana yake lazima juzi niliwafundisha kwamba huduma yetu ni kutoa. Si ndio? Huduma yetu ni kutoa, sio? Sasa hivi kinachozuia kutoa sisi ni ukosefu wa kutambua nguvu. Alright? Kutambua nguvu ni nini? Acha niangalie hapa kidogo, nione kama nitaeleza nguvu ni nini. Leo naenda mbio kidogo. Akawaambia msalipo, mkisali. Iko katika Luka 11:2. Sema, mkisali kuna sala fulani ambayo lazima tufuate. Alright? Kwamba semeni. Mseme mna baba. Alright? Hiyo kwa ukubali una aliye wapi? Mbinguni. Maana huwezi kusali kwa mtu ambaye kusali si ni kuomba. Sasa unaomba nani kama hujui? Alright? Hiyo jambo la kwanza ni kwamba baba yako yuko na yuko mbinguni. Kwa hivyo ufalme wa mbinguni ni wake. Si ndio? Huyo baba ana ufalme. Ana ufalme unaitwa ufalme wa mbinguni. Wangapi wanaipata jamani? Hiyo ndio just starting point. Aliuliza tusali na akamwambia mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, alafu ufalme wako uje. Please, hatungojei sisi kwenda kwenye ufalme kama wa jamaa wamekufa huko na njaa wakingojea kwenda kwa ufalme. Sisi tunasema uje tukiwa hai. Hebu sema ufalme wako uje nikiwa hai. Ili mapenzi ya huo ufalme yafanyike wapi? Wapi? Hapa hapa duniani, kama vile yanavyoendelea kufanyika huko, yaendelea na hapa yaendelea. Jamani, najua tuko end time, lakini nataka hiyo end time idhihirishe. Alright? Hao watu wote duniani waone kwamba kuna wana wa Mungu hapa duniani. Alright? Wangapi wameipata hiyo? Kwa hivyo mimi tuongojei mpaka tufe na msife na njaa. Maana hata magonjwa hayatatuua mpaka siku ifike. Si amekuja, mmeona magonjwa yamekuja, magonjwa ambayo yanajifanya hati yao ndio kiboko ya magonjwa. Si mmeona hati magonjwa kiboko yao? Hakuna kiboko ya, kuna kiboko ya magonjwa. Hakuna gonjwa kiboko.
Yes.
Lakini kuna kiboko ya magonjwa. Wangapi mmemwona kiboko ya magonjwa hapa? Mmemwona kabisa? Mbona mmenyamaza? Basi semeni amen, sio? Kama mmemwona, sio? Lakini hatutafanya ujinga wa kukosa maarifa ya kukusanya wagonjwa. Sisi tumemuona yeye alipopitia kwenye kundi la wagonjwa, aliponya yule aliyependa. Mmoja. Alright? Kwa hivyo sina time ya kuambia tuende Coast General tukaombea wagonjwa. Hapana.
Ministry of the sick. Hapana. Yeye akipenda mtu apone, ana njia za kufanya. Atahakikisha huyo mtu atapona, akipenda asipende. Lazima atamtumia mtu, atamtumia jambo, atamwambia kitu. Hey, lazima. Hey.
Kweli kabisa.
Praise the Lord. Sasa wewe ni wakataza. Jaribu kukaa kama yeye, si ndio? Hata ukitumwa mahali pamejaa wagonjwa, usijifanye bingwa ati wote watapona. Ni wale ambao yeye amekusudia peke yake, na yeye atakuonyesha, atakuambia. Let me be honest and sincere. Every time something big has happened, God has shown me. Hallelujah. Ananiambia waenda yule huyu leo mambo yake yameisha, tumemaliza hii maneno. Tumemaliza, wewe mwambie. Sasa hiyo mimi waambia watu hata kwamba mwiko mwenyewe aweza kufungua mdomo aseme hilo jambo litafanyika. Sababu si langu, ni la yule aliyesema, na yeye anaweza tumia mpaka punda. Nabii mzima atumiwa punda. Umeona jamani nguvu zake? Yaani wewe ni nabii ambaye neno la Mungu laja kwako. Si wewe ndio kinywa kinatamka maneno ya Mungu. Nabii mzima. Alright? Alafu punda ndiye anapewa neno. Akwambie maana yake wewe umefika mahali sasa usikii tena. Punda anaambiwa. Hallelujah. I love him because akikupenda amekupenda tu. Akikupenda amekupenda bwana. Basi mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Praise to God. Sasa nguvu ni nini? Alright? Hebu tujifunzeni hili neno nguvu. Nataka kujifunza neno nguvu, si ndio? Nguvu huonekana wakati tunatumia uwezo. Hebu sema, nguvu huonekana wakati tunatumia uwezo wa kutenda jambo. Alright? Hebu sema, nguvu huonekana wakati tunatumia uwezo wa kutenda jambo. Alright? Sasa ule uwezo ukiwa nao na hautumii, nguvu hazionekani. Alright? Praise be to God. Yaani unaweza kuwa una nguvu tele, lakini kama zile nguvu hazitaonekana mpaka utumie ule uwezo, alright, wa kutenda. Hebu sema uwezo wa kutenda. Uwezo wa kutenda jambo. Praise be to God. Sasa uwezo wa kutenda nao hupatikana wapi? Uwezo wa kutenda unatokana na ujuzi. Hebu sema ujuzi. Yaani ujuzi ni kujua. Alright? Watu hawajui maana ujuzi. Neno ujuzi linatokana na kujua, jua, kufahamu, sio kujua. Unapojua wewe ni mjuzi. Alright. Unapojua wewe ni wangapi wako pamoja na mimi jamani? Tunajifunza vizuri hapa. Alafu talanta. Uwezo unatokana na talanta. Kitu ambacho kiko ndani yako umepewa, alright? Hicho kitu kinakaa ndani yako. Hicho ni kupewa, ulipewa. Hata ujuzi wako, kuna watu wana ujuzi lakini hawana talanta. Alright. Ujuzi wanao lakini talanta hawana. Yule mwenye talanta akitokea, hata wewe ujuzi wako unazimwa. Kweli urongo? Haya. Pia ustadi. Alright? Ustadi ni kwamba wewe ni stadi, kile kitu unakielewa vizuri. Alright? Sasa hapo ndipo mahali nguvu zinapatikana, ukiwa na uwezo wa kutenda jambo. Alright? Alafu uwezo huo wa kutenda unatokana na ujuzi. Mbona msemi ujuzi ya kwanza, ya pili, talanta, ya tatu, ustadi. Alright? Kwa hivyo tunapojifunza hapa, tunajifunza tupate ujuzi, si ndio? Tunajifunza tupate ujuzi. Alright? Tuwe tunajua. Pia tuweze Tumia talanta yetu kwa njia ya sawa. Alright? Sababu unaweza kuwa una talanta lakini waitumia vibaya. Alright? Kwa hivyo ukiwa na ujuzi, ukitumia talanta yako, waitumia kutenda, kuonyesha nguvu kwa njia ya sawa. Praise be to God. Wangapi wameipata vizuri? Hii leo naipeleka pole pole. Pole pole nitairejelea kama vile unavyorejelea prosperity. Wanarejelea prosperity mpaka inashika kabisa. Na kwa vile nimesema huduma yetu ni kutoa, si ndio? Mpaka tujifunze vizuri. Vizuri, tuanze tena upya. Tunasema hivi, tuanze tu pole pole. Maana naenda pole pole sana hii. Tumesema ombi letu ni gani? Tuna ombi. Alright? Wacheni maombi mengi mengi. Tuna ombi. Special ombi. Maombi ni mengi lakini tuna ombi special. Alright? Ombi lenyewe ni gani? Tuende pamoja. Ombi ni kwamba Baba yetu ako wapi? Kwa hivyo yeye ni mfalme wa wapi? Wa mbinguni. Alright? Ufalme wake uko wapi? Kwa hivyo tunataka nini? Tunasema jina lake litukuzwe au litakaswe. Ni kwetu hiyo ni kumwambia basi tumekubali, sio? Lakini maombi yetu ni nini? Ufalme wako huo wa mbinguni uje wapi? Dunia. Si tufe twende kwa ufalme. Utupate hapa hapa duniani. Alright? Sio kwa ni si jamii, nikikwambia funga mpaka ufe, jua mimi ni muongo. Hilo sio ombi. Hapana. Ombi ni ufalme wapi? Alafu ili mapenzi ya Mungu yafanyike wapi? Kama vile tuko sawa. Tuko sawa kabisa. Kwa hivyo wewe atakayekuja kuambia wewe unangoja ufalme uje huo ukifa, mwambie sisi sio wa hiyo. Sisi wetu ni hapa. Tuende nao, tuanze kuujua, tuanze kuutumia, ndio tukifika huko tuwe na ujuzi. Praise be to God. Wewe utapewa gari na hujajifunza driving, utapewa gari ufanye nao nini? Si mpaka ujifunze driving kwanza. Si ndio? Sasa tunajifunza ufalme hapa hapa. Sema hapa hapa. Praise be to God. Kwa sababu gani tumesema tena? Ili tujue nguvu. Tumesema huwezi, kama hujui nguvu ni nini, huwezi kuzitumia. Si ndio? Tukasema nguvu ni nini? Tumesema nguvu huonekana. Nguvu ni kitu cha kuonekana. Alright? Kama hazionekani si nguvu. Usidanganye hapa. Oh, mimi nina nguvu, mimi nina nguvu. Una nguvu na hatuzioni. Mpaka tuzione. Nguvu huonekana wakati tunatumia uwe kufanya nini? Kufanya jambo. Kwa hivyo nguvu sio zinafanya. Unatumia nguvu, lakini kuna uwezo, mpaka uwe na uwezo. Bila uwezo nguvu zako hazina maana. Alright? Uwezo watokana na nini? Watokana na number one? Number one? Number one? Number two? Number two? Number three? Ustadi. Alright? Praise be to God. Vitu hivyo vitatu usipokuwa navyo, na ndio maana watu wengi wamepotea, sababu vitu hivyo vitatu vinakupatia maarifa. Alright? Hapo ndio maarifa hutoka. Maarifa hutoka ukiwa na ujuzi wa kitu. Alright? Uwe na talanta hiyo kitu na pia uwe na ustadi wa hilo jambo. Hapo unasema mimi nina maarifa. Alright? Ukiwa mjuzi ni sawa, lakini ukiwa na talanta pia ni sawa.
Lakini talanta yako waweza kuitumia vibaya, ujuzi wako waweza kutumia, kwani ujuzi ule unatumika kutengeza energy. Alright? Inaitwa atomic, eh? Atomic ndio inatumika kutengeza energy, lakini ikitumiwa vibaya inatengeza bomu. Na ni ujuzi. Alright? Unanipata? Wasipokuwa na ustadi wa kutosha, wakitengeza itawapomokea wenyewe, itawalipua hapo hapo unapoitengenezea ya kulipukia pale pale, kama vile imemlipukia ndugu yetu kule. Unajua wapi huko? Huko huko. Manake yeye alikuwa hana ustadi wa neno. Haleluya. Alisoma soma kidogo akaona, akajiona mjuzi, akaenda akautumia, ukamlipukia, sasa yuko gerezani na watu wamekufa. Alright. Unamjua brother, your brother wewe? Wewe unafahamu. Mimi nishapelekwa kwake nafikiri, sasa aliniambia nishapelekwa kataa, lakini nasikia alikuwa ni mmoja wa hiyo group ya si ndio? Basi. Asante. Nafikiri sasa nimekubali. Kwa hivyo mmeipata. Sasa tafuta ujuzi. Si ndio? Tafuta ustadi hata kama una talanta. All right. Praise be to God. Wapi Kirui? Kirui. Kucheza una talanta ya kucheza. Lakini hata usipotumia hiyo talanta vizuri, utachezea nani? Utachezea shetani. All right. Yeah. Yeah. Na ujuzi unao na talanta una. Lakini ukikosa ustadi ya kujua kwamba nafaa kuitumia vipi, utaitumia vibaya kulipukie. Wangapi wamepata sasa? Na si mambo ya kila kitu maishani. Na wafunza mambo ya maishani hapa dunia. Hapa duniani. Praise to God. Haya, tusonge mbele. Hapo nafikiri tumeeleweka sasa. Kudhihirisha ufalme wa Mungu basi ni nini? Kudhihirisha ufalme wa Mungu maana yake ni hii. Unapotumia nguvu na uwezo wake ili uwezo wake na nguvu zake uonekane. Hebu mmeipata? Mungu ana nguvu, ana uwezo. Alright? Lakini mpaka uonekane. Si ndio? Na uonekana kwa jambo kutendeka, si ndio? Kwa kutenda jambo. Nguvu za Mungu zilionekana aliposema let there be. Hey. Yale maneno peke yake sio nguvu, lakini kile kitendo kilichotendeka. Jamani, kile kitendo ndio kimedhihirisha. Wakati nguvu na uwezo wake zinaonekana zikitenda kazi, wakati nguvu na uwezo wake zinaonekana zikitenda kazi, unadhihirisha ufalme wa Mungu. Sema kudhihirisha ufalme wa Mungu ni wakati nguvu na uwezo wake zinaonekana zikitenda jambo. Hapo nasema nimedhihirisha nguvu za Mungu. Na wajua wakati huu wa mwisho, alright, viumbe vyote wanaugua. Wanauguzwa na nini? Wanataka wana wa Mungu wadhihirishwe. Na sio kusema mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, hiyo hujadhihirisha bado. Kudhihirisha ni wakati ambapo uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu zinaonekana zikitenda kazi ya uungu. Haleluya. Ikiwa, na nasema kabisa, ikiwa unaona mahali ni kifo, hapo si Mungu. Sababu Mungu ni uhai. Yes. Praise to God. Yeah. God is life. Praise to God. Yeah. Yeah. Hapana. Hapana. We shall not see Jesus when we die. We shall see him when we are alive. Hallelujah. Yes. Now, here, today, we have seen him operating here.
And I have seen him and he lives with me and he's in me. It's all about what you say. Yeye ndio tumaini la utukufu wako.
Yes.
Basi, if you are dead, you are dead. Let the dead bury their own dead. But we who are alive, tudhihirishe uwezo na nguvu za Mungu zikifanya kazi.
Yes.
Praise be to God. Ndio maana huduma yetu ni ya kutoa. Haleluya. Kutoa hizi nguvu za Mungu zionekane. Kutoa uwezo wa Mungu uonekane. Ndio mimi siwaambii mtoe pesa. Hapana. Pesa zitatoka kama unazo, kama huna uwezi. Alright? Pesa ukiwa nayo jamaa haikai, itatoka ukipenda usipende. Itatoka ifanye kazi ya Mungu au itoke ifanye kazi nyingine. Pesa itatoka tu. Pesa iliumbwa itumike. Hata ufanye nini utaitumia. Na rafiki yangu alisema yeye anataka kusave, akasave kabisa, akasave, ikafika 8 million. One sickness. One sickness.
Peace.
Yes. Zikaenda. From 8 million to 0.
Zero.
Na alikuwa pia tukiongea sema mimi sitaki kufanya chochote na save. Na save. Na save. Amesave sana. Na hiyo ndio shida tuko nayo duniani. Tunakuwa wagumu sababu ya kusave. Unafikiria mambo kesho itakuwaje? Kesho God will take care. He has taken care of it already. Acha nikuambie, today you invest. Hey, listen to me. Today you invest so that tomorrow can be taken care by the investment, not by your savings. Mungu awajalie mwelewe.
Yes. Invest.
Mtadanganywa hapa mnunue shares na mbona ni investment. Wewe unanunua shares Safaricom you invest, when you invest. Wewe mwenyewe ni kama chungu. Unajua chungu chungu? Chungu chungu invest kwa shamba lako. Aje na mbegu zake kupanda huko kwa hiyo shamba. Mbegu ya chungu chungu itamea nini? Danganywa hapa ati. No, you invest in things that are at your level.
Yes.
At your own level.
Kweli, kweli.
Chungu chungu akiinvest kwa chungu chungu wenzake, hata kama amebeba tembe moja ya sukari, yeye ni chungu chungu tajiri. Alright? Tena tajiri sana, ana tembe ya sukari mdomoni. Alright? Kiwango
Kiwango chako.
chako. Sidanganya watu viwango vingine, hapana. Invest at your own level. The little money you have is what you invest in the thing that the money can do.
Yes. Amen.
Alright? Unanipata? Sio mnawadanganya hapa tu invest utapata milioni 10. Uta invest mimi nitazila zako ziishe na utabaki vile vile. Lakini kama una invest kwa yale mambo ambayo unayaweza, you will make it in life.
Yes. Amina.
Alright? Na ndio maana Mungu anasema at your level kuna kitu kiwango fulani amekupa.
Yes. Amen.
Alright? Kuna kiwango fulani ame invest hicho kiwango kwa kazi yake.
Yes.
Hicho hicho. Usiseme nangojea mpaka ni save nifike.
Yes.
In the same level. Mtafika hapa sasa hivi muone. Na ni time leo mtanipa muda. Naomba unipatie muda pastor leo. Nitahubiri kwa muda kidogo. Yeah. Kwa sababu gani? Nitapatia mifano. Kuna aina ya nguvu za ufalme wa Mungu. Aina ya nguvu, mpaka usijue hizo aina ya nguvu. Hizi aina ya nguvu, sema aina ya nguvu za ufalme wa Mungu. Alright? Si bunduki, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hiyo nguvu za kuamini na kujitayarisha kiroho. Hizi nguvu hizi ndio nguvu ambazo zinaweza kukuingiza kwa ufalme. Wewe uamini mambo ya kiroho kwamba Mungu ni roho, ni roho, na kwamba hatumjui tena katika Ai. Wajua sasa mmeanza kuona mchanganyiko wa mafundisho hapo. Sasa naye analeta pamoja. Alright? Mungu ni na hatumjui tena Yesu katika. Alright. Na sisi wenyewe pia tunafaa kujua ufalme wetu ni wa kiroho.
Yes.
Hey.
Amen.
Alright? Na tuamini kabisa na tujitayarishe mambo ya kiroho.
Yes.
Mambo ya kimwili hakuna pale mtaenda, hauwezi kumpendeza Mungu katika mwili.
Amina.
Praise be to God. Sasa umeanza kuona vile mafundisho, unajua watu walikuwa hawaoni, tukileta watu waje polepole. Watu wanaosema mbona atuelekeze hii. Sasa nataka niwaekea wazi ndio mjue. Ni nguvu za kuamini na kujitayarisha kiroho. Amini, amini nakwambia, usipozaliwa tena hauwezi kuona, acha kuingia, hauwezi kuona ufalme. Yes. Kwa hiyo mpaka ujitayarishe pale, uanze kukubali mambo ya kiroho na ukubali roho wa Mungu. Na useme Mungu ni roho. Hata Yesu Kristo anapozungumza neno lake ni roho. Maneno haya ninayosema ni roho. Praise be to God.
Yes.
Yes. We must become spiritual minded.
Yes.
Acha niwaambie ukweli. Tukiwa physical minded, we shall only please this world. All right? Wapi umeipata? Hapo ndio kizungumkuti. Sababu mmefunzwa tangu kuwa mdogo, elimu ulionayo, ujuzi ulionao, ustadi ulionao ni wa kimwili. Alright? Tukija hapa tukufundisha ustadi wa kiroho, ujuzi wa kiroho, unaanza kuona anatupeleka sivyo. Sababu ni kitu kigeni kwako. Yes, ni kigeni sababu ulikuwa umekufa.
Yes.
Yes. Sasa umezaliwa, ni ugeni. Ukizaliwa mahali wewe ni mgeni. Mtoto mdogo akizaliwa hata kukojoa hajui atakojoa wapi, anakojolea nguo zake. Ni mgeni mahali mpaka afundishwe. Praise be to God. Ndio, ni mambo mageni, lakini hawezi sema kwa vile mimi nimezaliwa hivi. Umezaliwa hivi lakini lazima ujifundishe. Ndio maana ukiamini unafundishwa.
Amina.
Wangapi wameelewa sasa? Tuliambiwa atakapoamini afundi. Sio kila siku anahubiriwa tu. Alihubiriwa ashaamini bado amhubiria tu. Nguvu za kujitolea mpaka tujue kwamba hauwezi kuonyesha uwezo na nguvu za Mungu usipojitolea. Alright? Mpaka ujitolee kabisa, useme nafanya ndivyo sivyo nafanya. Saa ingine mimi nimechoka, na mke wangu ni shahidi. Huwa nimechoka sana, sitaki hata kufanya kazi. Lakini ile kazi yaningoja, si ndio? Kazi, nasema tu kazi zangu za kawaida. Yaningoja. Nisipoifanya itafanywa na nani? Si ni mimi tu. Hata nikipostpone bado ni mimi. Nasema acha nikaifanye. Sasa hivi ambapo nimechoka naingia. Nikifika huko inakuwa sawa. Hata wewe tusipotangaza habari hizi hapa leo, lazima zitatangazwa. Zitatangazwa lini? Alright? Lazima ujitolee kutumia nini? Tumesema uwezo unatokana na nini? Kutumia ujuzi ulionao, kutumia talanta ulionayo, kutumia ustadi ulionao. Alright? Now tumesema ujuzi na ustadi tunafundishwa. Talanta tumepewa. Na kila mtu amepewa talanta hapa. Lazima tutumie talanta hii kudhihirisha nini? Ufalme wa Mungu hapa duniani. Praise be to God. Hapo ananipata sasa. Nataka muwe, yaani tazameni, kaeni kama mwalimu wenu. Mwalimu wenu hawezi kwenda mahali bila kujaribu kudhihirisha. Nitazungumza jambo hata kama ni kina nani, nitalizungumza tu. Nitalizungumza tu. Alright? Mmeipata? Kwa hivyo lazima pia utoe. Sema kutoa. Ujitoe na utoe. Waweza kujitoa na hutoi kitu. Si mimi sijazungumza habari ya pesa hapa, msikizeni. Na pesa pia msitolewe, lakini sio hiyo muhimu. Kwangu si muhimu. Alright? Ni kutoa kile ambacho uko na. Kutoa ni kama hivi. Kirui, enda kwa keyboard pale. Huyu Ujuzi wa keyboard, si ndio? Kabisa, au mnakataa? Si mnamsikia? Ako na ujuzi. Na ujuzi. Pia amejitoa, si ndio? Amejitoa. Si ndio? Lakini mpaka autoe. Sasa toa ujuzi hapa. Toa sasa. Ndio, toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa ulicho nacho wewe. Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona. Sasa huyu asipotoa ule ujuzi wake pale, kaa chini brother. Yeye hawezi kutoa mpaka ajitoe. Alright? Ajitoe ndio atoe. Atoe. Praise be to God. Nyinyi ndio wajua wale wa walaghai wanaambia watu wameiweka mahali pamoja hiyo toa. Wanatoa kwenye pesa peke yake. Hapana, ni kutoa ujuzi, kutoa talanta na kutoa ustadi ulio nao. Haleluya. Ili ufalme wa Mungu udhihirishwe hapa duniani kama vile ulivyo mbinguni.
Amen.
Praise be to God.
Amina.
Nipigeni makofi, mwana piga makofi. Kama ni kweli, nimesema ni kweli si kweli? Au wataka kuambiwa tu toa pesa? Najua nikiwaambia toa pesa hizo ni rahisi, unajua pesa si zako. Hata picha iliyoko si yako. Lakini ile yako ya moyoni unataka kuifungia. Na Mungu haangalii mfukoni, anaangalia moyo wako, si ndio? Huyo moyo wako umefungia talanta uliyopewa. Huyo moyo wako umefungia ujuzi ambao umejifundisha hapa. Umepata ujuzi wa kutosha.
Amina.
Haleluya. Na ustadi unao.
Hey.
Alright? Sasa una maarifa, wapotea na unataka wenzako wapotee. Inasemekana watu wanapotea sababu hawana maarifa.
Hey.
Praise be to God.
Yes.
Wangapi wameipata, mseme amen. Praise be to God. Hivyo ndio tutakavyotangaza, wakipenda wasipende, sababu wamechukua njia kadogo, si nyembamba, kanjia kadogo ambako wamekapanua, wameifanya njia yote imepanukia mahali pamoja. Pesa.
Yes. Yes.
Yesu Kristo hakutoa pesa alipokuja hapa duniani. Ni wapi ulisikia akitoa pesa wewe? Hata pesa ilipotakikana aliwaambia fanya ile kazi unafanya, pesa ipatikane.
Kabisa. Hey.
Praise to God. Hey. To be like Jesus. To be like Jesus. All that I want is to be like him. All through life's journey, from earth to glory, I only ask to be like. I am going to give what Jesus gave.
Yes.
Hallelujah.
Amina.
Praise to God.
Amen.
What did he give? He gave love. Yeah, man. He gave himself. Alijitoa. Alijitoa kabisa.
So.
Na akatoa mpaka uhai wake. Oh. Tizama hii vile Yesu Kristo alivyodhihirisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwanza, jambo la kwanza kabisa, alikuja akiwa na ujuzi wa kutosha.
Yes.
Haleluya. Hawakumweza maswali yote waliomuuliza aliwajibu kiustadi, akiwa stadi kamili.
Hey.
Praise be to God. Hata akawaambia before Abraham I am. Walipojaribu kumwambia kuna mmoja alikuwa mbele yake, akamwambia huyo kabla yeye mimi niko. Hapana mchezo. Praise be to God. Na sio msibabaishwe hapa na wahubiri wadogo wadogo ambao wanadanganya. Waambie hao wahubiri kabla hawako, mimi nipo. Mimi nipo ndani ya Yesu Kristo. Hallelujah. Tell them the people the truth, and the truth shall set them free. Hallelujah.
Amina.
Praise be to God.
Yes.
I feel so good. Basi unahitaji kuamini na kujitayarisha kupokea nguvu za kiroho. Ndio maana Yesu Kristo akatoa mfano katika Mathayo.
Yes.
Ule mfano ule wa wanawali ilikuwa ni mfano wa kuambia jinsi ambavyo mnaweza kujitayarisha kupokea nguvu za kiroho.
Amen.
Ndio akawaambia hivi, wapumbavu walizitoa taa zao. Taa ni miili yenu. Hallelujah.
Amina.
The body you are carrying. Na hiyo ndio taa. Alright, mfano. Lakini hawakubeba mafuta. They didn't have the Spirit of God in their bodies. They just moved around with their taa. Ile ilipozima, finished. Hallelujah. Lakini if you have the Spirit of God, hata pakazimwa vipi, ukiwasha tu papo.
Iko chonjo.
Ukiwasha tu papo. Hallelujah. Haimaanishi ukae siku ngapi hapana jambo limefanyika. Siku likitaka lifanyike, taa inawaka. Hallelujah. Hey. Yes. Yes, taa inawaka. Sababu ndani yako uko na mafuta. Hiyo ndio mfano ule uliopewa pale. Hakuna mfano mwingine. Watu wamefanya nini? Wamefundishana hiyo maneno, wamefundishana wanawali werevu watano, wale wajinga watano. Wale werevu walifanya nini? The only thing they had, walianza kuamini na kujitayarisha kupokea nguvu za kiroho. Wakapokea nguvu za kiroho, wakaona nguvu za kiroho pale. Baragumu alipotoka kule alikuwa akitoka, akija taa, ulimwengu umefika siku za mwisho, si ndio? Uongo umejaa tele, lakini wao walikuwa tayari, sababu kiroho wametayarika. Praise the Lord. Hallelujah. Wakatoa mfano mwingine, kwa mfano wa Mathayo 25 hapo kuanzia 14. Inafuatana hiyo mifano kuhusu, inasema unahitaji kujitolea kutumia nguvu za talanta. Nguvu za talanta. Alright? Walikuwa watu watatu, si ndio? Mmoja akapewa talanta 5, mwingine 2, mwingine. Waliotumia nguvu za talanta walipewa zaidi.
Zaidi.
Walipewa, na yule ambaye alificha nguvu yake talanta, hata hiyo kidogo aliyokuwa nayo alinyang'anywa. Hallelujah. That's the meaning of that parable. Okay? Because God has given you talent. Mungu amekupatia talanta. Kila mmoja hapa last time nasikia mkiambiwa hapa, kila mtu ana talanta. Wewe yako izike tu ukisema huyu jamaa anataka kutumia talanta yangu. Si yako. Yule jamaa kwanza ajiulize, aliyewapa talanta 5 ni nani? Ni yeye. Aliyepewa talanta 2 ni nani? Ni yeye. Aliyepewa talanta 1 ni nani? Ni yeye. Kwa hivyo hakuna hata mmoja alikuwa na talanta yake pale. Haleluya. Lakini yule mmoja akaona yangu ni kidogo. Na ndio mnasema, oh, brother Ibua Mungu amemjalia talanta kubwa sana. Wacha yeye afanye kazi. Sisi talanta yetu ni kidogo, wacha tulale. Laleni, hata hiyo mtanyang'anywa na mkiona napewa, msikasirike. Msikasirike. Yeah, sababu ni ndivyo nimesemekana. Ukiitumia na uizalishe unapewa 10 sasa. Praise be to God. Hata waweza kuwa 11, maana hata yule aliyanyang'anywa yake aweza pewa kwa mvua wewe kushika 11. Praise be to God. So we must start losing our talent. Lazima tuanze kutumia talanta zetu ambazo Mungu ametupatia. Hallelujah. Tuoneshe nguvu za ufalme. Wangapi wako tayari? Wangapi wanasema tunaenda huko? Hatubaki tena pale kuzubaa ati tunangojea wale ule ati yule ako nayo mimi sina. Una nini? Jamaa alisema hivyo. Yule mmoja alisema yule alikuwa 5, wacha yule wa 5 afanye. Wacha yule amepewa talanta ya kuponya afanye. Na wewe yako ya kuomba. Unajua brother Ibua yule unamuona pale. Yule Mungu amemjalia bwana. Amemjalia. Akiwekelea mtu mkono unapona. Huyo acha afanye. Wacha afanye hiyo 5 na wewe umepewa moja, si uifanye. Hai. Nasema kwa nasema makosa. Oh, yule unajua sister amepewa sauti ya kuimba, mimi sikupewa sauti ya kuimba. Hukupewa ya kuimba, umepewa nini? Kuna kitu umepewa.
Iko.
Kuna kitu umepewa. Praise be to God. Nani amesema hajapewa kitu hapa tumuombee apate? Nani hajapata?
Hana talanta yoyote. Leo hii tutasema apewe. Utapewa, kama hujapewa utapewa. Sababu yuko around. He's around. Yes, he's around with us. Praise to God. Ngapi naamini tuko pamoja naye? Who believe that our Lord is here with us? How many believe that? Hallelujah. He's here with us. I know that. I am very certain. I am very sure because he has done it before. Oh, you don't understand me. I wish you could understand me and understand that we want to manifest the kingdom of God here on earth. Hallelujah. Because when we go there, we are going to enjoy. All right? Like this. Nani anasomea hii Mathayo 25 tuendelee. Waliambiwaje hawa? Waliambiwaje? Waliambiwaje hapo huko mbele kuanzia 29-30? Waliambiwaje? Waliambiwa ingieni kwa ufalme.
Inasema Mathayo 29 mstari wa
25.
Mathayo 25 mstari wa 29.
Hapo hivi.
Inasema kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Basi. Hallelujah.
Amen.
Na hao watu wale wawili waliambiwaje? Ingieni kwa ufalme. Yes. Praise the Lord. Wapo wameipata jamani? How many people are willing to change? Because we must be renewed in our minds. Semeni renewal in the mind. Tunabadilishwa kila kukicha. Hatubadilishwi miili, tunabadilishwa akili. Alright? Akili zetu zielekee Mungu. Alright? Ukikaa ukiwaza, wawaza mambo ya kiungu. Hebu sema nawaza mambo ya kiungu. Umekaa hapo wawaza kurogwa, wewe una wazimu. Hata mimi labda nimerogwa. Labda umerogwa. Labda umerogwa. Au mimi nimerogwa mimi. Mimi nimelaaniwa mimi. Mimi wewe wajilaani mwenyewe, wajiroga mwenyewe. Sema mimi ni mbarikiwa. Napendwa na Mungu. Mtoto wa Mungu. Na hapa duniani hii lazima nitadhihirisha
Yes.
ufalme wake. Praise be to God.
Amen.
Nasema hivi. Kutoa nako ni huku sasa. Vitu vitatu nimewafundisha. Alright? Vinafuatana, vinaambatana. Uwe na ujuzi, talanta na ustadi wa kufanya nini? Ujuzi huu, talanta hii, ustadi huu ni wa kufanya nini? Ni wa kujitolea, wa kutoa. Alright? Na nini tena? Praise to God. Unahitaji kutumia nguvu za kutoa sasa, sio? Nimesema nguvu za kujitolea. Alright? Alafu kukubali na kuamini mambo ya kiroho. Hiyo msisahau. Number 1 ni kukubali na kuamini mambo ya kiroho. There are things spiritual. I'm telling you here. Oh yeah. Wajua you are so physical. Wengine hawajajua kuna vitu spiritual kwa sababu wamezoea uongo wa shetani. Wanaona shetani ana nguvu gani? Last Sunday niliuliza ana nguvu gani? Mtu ambaye ana nguvu za makelele tu. Mwizi akija kwako kuiba, useme huyo, huyo, huyo na umejificha. Ataiba, hataiba? Eh? Lakini kelele unazo, sio? Shetani imebakia ni kelele, amefungiwa. Hamjui hivyo nyinyi?
Yes.
Hamjui? Ai, mwajuaje? Wakati alikuwa akizurura zurura, wakati wa Ayubu. Wakati wa Ayubu alikuwa akizurura zurura, akienda mpaka kwa Mungu, sio? Anaulizwa, umemuona mja wangu huko? Alright? Lakini Yesu Kristo alipokuja, alienda kuzimu. Wangapi wanakubali kwamba alienda kuzimu? Alienda kuzimu. Na akaenda akawahubiria wale ambao hawakupata kupata hizo habari. Na walionekana wamefufuka, walionekana. Yes. Yes. Alright. Lakini sasa huko kuzimu ni kwa nani? Na funguo zilichukuliwa na nani? Si ndio? Sasa hana Nguo za kutoka tena azurure. Iliyobakia ni mdomo na vijiaskari vyake vidogo vidogo humu. Kwa sababu maskari wake si vijiroho, vile vijiroho vimebakia. Viko, lakini havina. Sasa vijiroho vina roho. Mimi hushindwa sana kufikiria how can the kijiroho ambacho kimeumbwa na roho kiwe na nguvu, na wewe unaamini ile roho iliyoumba kijiroho. Right. Lakini usipoangalia mambo ya kiroho, ajabu ni hii, mnaamini kiroho cha shetani. Nyote hapa hakuna mtu ambaye hana hiyo sense ya spiritual ya shetani, lakini sense ya spirit of God inakosekana. Nyote hapa hakuna mtu ambaye hajawahi kupitia uoga wa kurogwa au uoga wa shetani, kwamba shetani hata ushuhuda shetani akanifanya. Ukiwa mgonjwa wasema shetani, si ndio? So which means hujamuona na macho, but you know uoga unao sababu ya spiritual, sio? So the spirit of the devil you can fear, but spirit of God you can't. I don't even think anymore of any other spirit except one, because that's the only spirit that has got power.
Amen.
Hallelujah.
Yes. Mm.
Inasema, Mungu nguvu ya ajabu. Wapi? Sasa hiyo damu kama asingemwaga nguvu kutoka wapi? So that power came from, hiyo nguvu imeonekana kwa ile kazi iliyofanywa, kile kitendo kilichofanywa.
Yes.
Kama kubali sababu nguvu inatoka kitendo. Ukisema imo nguvu, nguvu, unamaanisha hiyo nguvu ilionekana baada ya kile kitendo. Yes.
Amen.
Praise be to God. So we need to start doing something. Ndio sababu tunaambiwa hivi. Sasa mtapokea nguvu. Alright? Mtapokea nguvu. Hii nguvu tumepewa, tumeambiwa ukiamini unapokea. Alright? You receive power. Utapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu yule Roho Mtakatifu. Wangapi Roho Mtakatifu ameshawajilia juu yao? Nyosha mkono kama unasema ni mimi ameniajilia. Oh, basi wengi hawajajiliwa hapa. Hamjajiliwa eh? Jamani, ni wangapi hapo wanasema hawajajiliwa Roho Mtakatifu? Onyesha mkono. Sema mimi sijajiliwa na Roho Mtakatifu. I have not experienced. Put up your hand if you have not, today you'll experience. I can guarantee you. Put up your hand and say, I have not. And today, I promise you, before we leave this place, here in the presence of everybody's eye, hapa mbele ya macho ya watu wote, atakujia.
Yes. True.
Ninasema siogopi. Kama kuna mtu anasema mimi nataka hiyo jambo litendeke, aje nimuoneshe.
Hey.
Yes. So when the power of God comes upon us, we have got power now. So kwa vile hakuna mtu amenyosha mkono akasema hajajiliwa. Nani hajajiliwa? Nani hajajiliwa? Nani hajajiliwa kuajilia kuja? Nani hapa hajajiliwa? Nimsaidie ajiliwe leo, alafu sasa asikie hizo nguvu. Baada ya kuzisikia nimwambie hata wewe umejiliwa na hizo nguvu sasa.
Yes.
All right?
Ah. Amen.
I'm not afraid. I'm saying it openly. And you know it's true.
Yes.
How many know it is true?
Ah, it's true.
How many know that's what I'm saying is true? How many people have seen it happen here before? We don't guess, because deep inside we believe.
Amen.
Only believe. Hallelujah. Only. All things are possible. Oh. I'm a student who has learned from somebody who truly believed. Hallelujah.
Amen.
Praise be to God. Number one, the first person who taught me is Jesus Christ himself, and aliamini kwamba hata akifa atafufuka.
Amen. Yes.
Hey!
Hey.
Hallelujah.
Somebody who believes.
Hey. Yes.
Therefore, I don't speak from just speaking. I speak because my teacher was a believer to a point that he could give his own life, knowing that he will live.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Yes.
Huyo ndiye mwalimu wangu. Praise be to God. Na si mimi peke yangu, ni mwalimu wa wengi.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Praise be to God.
Hey.
No, kama umefunzwa na mwalimu ambaye haamini, ndio shida. Praise be to God.
Hey.
Ukifunzwa na pasta wako kuna mahali kwengine haamini. Lakini ukifundishwa useme mwalimu wangu ni Yesu Kristo, hapo ukitoa mafundisho pale, yeye ndiye mwaminio zaidi ya waaminio wote.
Number one.
Number one.
Hey.
Hallelujah.
Yes.
Praise be to God. If you are sitting there right now and you can believe that actually you can give and you shall receive, it will come back to you. All right? That's what he said. I am giving my life and my life will come back to me. When it comes back to me, it will be full,
Yes, sir. Full of flowing.
overflowing.
Hey.
Yeah. His life came back overflowing, pressed down. Hallelujah. To a point where he can go through the walls now.
Hey.
Before, he had to go through the doors.
Yes.
When he came back, when he received back, hey,
Yes. Yes. I.
he gave life. He didn't give money. Yes. Praise to God. These preacher men who think people must give money, always money, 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 they have misled you. You must give even money you can give, but that's not the key. The key is you are giving what is in your heart.
Yes.
Hallelujah. Praise be to God.
Amen.
How many people are getting this right? Oh, don't push me to that line. Don't push me. Don't push me to that end. Don't push me to the end of demonstrating the power of the Holy Spirit here. I don't like it, but I can still do it. I don't just preach words. No. Those people who have been sitting here for some time, they know when we speak, we don't just speak empty words. We speak them taught by the power of the Holy Spirit behind them. Hallelujah. Because we believe without fear.
Amina.
Praise be to God. Hallelujah. And I want to have a team here of people who can be taught by Jesus himself.
Yes. Amen.
Because he's the ndio Rabbi, Mwalimu. All right? The true teacher who has come from where he's teaching from. Hallelujah. Mimi sitaki kufunzwa Kibukusu na Malin hapa. Malin mwenyewe anafunzwa Kibukusu na kusikia. Alafu Malin anifunze mimi Kibukusu. Ati tabia za Kibukusu ni hizi. Anazijua wapi? Nataka mtu atoka Bukusu nyumbani kama yule aniambie. Unanipata?
Yes.
Hallelujah.
Hey, ametoka
Ya Malin ametoka ya hapa kuitwaje hapa?
Migombani.
Migombani. Ubukusu wa Migombani sitaki. Nataka Ubukusu wa Bukusu. Kwa hivyo nataka kufundishwa mambo ya kimbinguni na mwana aliyetoka mbinguni. Yes.
Yes.
Wangapi wameipata sasa?
Amina.
Hallelujah.
Hey.
Pole mwanangu Malin, sikutaka kusema huwezi nifundisha, lakini nasema tu kama mfano. All right. Sasa mimi nilizaliwa hapa Likoni mimi. Nimekulia Likoni. Alafu je nikufunze kikwetu. Mimi nakijua wapi? Tafuta ambaye ametoka huko akufundishe.
Akufundishe.
Na mwalimu aliyetoka huko akaja hapa na akarudi huko ni Yesu Kristo peke yake, hakuna mwingine.
Hey. Ah. Yes.
Hallelujah.
Yes. Amina.
Praise be to God. Nishapigwa mawe kusema hivyo, lakini nipigwe, lakini nasema ukweli. Amen.
Amen.
Praise be to God. Ah, tizameni jamani. Oh, my fingers are shaking. Tizameni. Sisi hizo nguvu tunapewa tuwe nani? Hizi nguvu tunapewa hapa. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mashahidi wa nini? Wa ufalme. Mashahidi ya nguvu za ufalme. Si ndio?
Mashahidi ya nguvu za ufalme.
Kufanya kazi.
Yes. Na hii hauwezi kuwa shahidi mpaka utumie uwezo wa kutenda. Haleluya. Na ndio maana ambiwa ni sharti kwanza upate ujuzi kwamba unajua. Mkiambiwa someni Biblia ni kwamba mnaambiwa humo mtapata ujuzi, mtajua.
Amen.
Alright? Talanta mmepewa.
Yes.
Alright?
Na ujuzi na ustadi.
Alafu ustadi unapatikana wakati wa kufanya mazoezi.
Yes.
Alright? Mkiambiwa simameni hapa musome, mnapewa ustadi.
Yes.
Yaani mpate kuzoea. Ndio ukienda kuongea na watu umefanya jambo ambalo umelizoea.
Amen.
Wangapi wameipata sasa?
Yes.
Hatuwaambii tu hapa sababu tunataka tuonekane. Hapana, ni kitu ambacho kina uzito ndani.
Amen.
Haleluya, tunataka ufalme huu wa mbinguni udhihirishwe hapa duniani.
Yes.
Praise be to God.
Amina.
Ndio maana tunasema basi. James akasema hivi. Na hapa pamekuwa misinterpreted miaka yote. Wakasema walikosana na Paulo. Paulo amesema imani si matendo, sio? Na James akasema matendo bila imani bila matendo imekufa. Yes, sababu haya matendo leo mmejua kwamba nguvu, all right? Nimejua maana ya nguvu, si ndio? Nguvu ni nini? Ni madhihirisho ya matendo, na matendo yanatokana na uwezo. Alright? Sasa kama una imani na hauna uwezo, basi wewe lakini wataka kujua, sema wataka kujua, wataka kujua mwanadamu usiye kitu. I like him. Wewe mwanadamu usiye kitu wewe. Wataka kujua kwamba imani pasipo matendo haizai. Hiyo imani haiwezi kuzaa.
Kwisha.
Haiwezi.
Kuzaa. Yes.
Wewe itakupeleka mbinguni lakini haizai.
Yes.
Yes. Wewe utaenda ile last resurrection. Yeah, you have not, if you believe, for all those who have believed, amepewa uwezo kufanyika wana wa Mungu. I have no problem with that. Lakini haizai. Haizai kamwe, ni tasa. Hallelujah. Iko hiyo peke yake, yaani ni wewe tuna imani yako wewe tu. Okay. Na leo mmejua matendo ni nini?
Yes.
Yeah? Hii mwadanganya matendo ya kimwili ndio mnaambia matendo matendo matendo. Mmefunzwa mambo ya kimwili mpaka mmeshikwa na wazimu. Nyinyi nani amewaroga? Mlianza kiroho. Ni kitu gani kimewaroga mrudi mambo ya kimwili jamani? Mlikuwa ndugu zenu huko pahali pengine wakiitwa wapi? Mnajua ni wapi huko? Wagalatia. Walianza vizuri kiroho. Wakapelekana wakaingia kimwili mwili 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 mwili. Nani amewaroga nyinyi? Hai. Tazameni mambo ya kimwili vile wanavyokufa huko sasa.
Yes.
Mtu anafunza imani ya watu kufa. Maana yake unakufa ni mwili, sio? Yes. Jinga kabisa. Wamefunzwa mpaka wamefika kwamba wako tayari. Wanakuwa kama ati wanataka kuwa kama Yesu Kristo, wako tayari kufa. Wapi wameambiwa wakifa wao? Ni wapi imesemekana kwamba Yesu Kristo aliwaletea kifo?
Hakuna.
Ni wapi imesemekana hiyo? Alileta uhai. Sasa nani huyu anayefundisha hivyo lazima awe ametoka kule baba yake alitoka, aliyemletea Adamu na Hawa kifo.
Yes. Yes.
Shida kama zaidi hapo.
Tisa.
Aende ambiwe hata kama yuko wapi. Mimi unajua kama if I ever met him, I can't remember. But I must have disagreed with him because I can't even remember. Can't remember. Memory yangu imekataa kukubali nilimuona. Because kama nilimuona lazima tu disagree immediately. Yes. Praise to God. Kwa hivyo maana kama vile mwili pasipo roho, sema kama vile mwili pasipo roho.
Kama vile mwili pasipo roho.
Umekufa. Vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Alright? And James was very careful. Ametaja roho. Alright?
Yes.
Na hata amaanishi matendo ya mwili, sababu alijua, alikaa na mwalimu wa walimu, the chief teacher.
Yes. Chief teacher.
The chief teacher, the head teacher, the principal teacher, the owner of teaching.
Yes. Amen.
The ule mwenye si author. Yes. The author. Praise to God.
Amen.
Akamwambia,
Yes.
I go away, but I'll come back to you. James was alikuwa sharp, alikuwa asharudiwa. Alikuwa asharudi.
Asharudiwa, yuko naye.
Amerudiwa na ako naye.
Yes.
Amerudiwa na nani? Na yule mwili wote tembea Yerusalemu? Hapana. Ndio maana nasema kama mwili pasipo roho umekufa, basi nao hii imani isipokuwa na matendo ya kudhihirisha ufalme wa Mungu, pia imani yako is dead. Mungu awabariki. Wapi? Alafu ili mapenzi ya Mungu yafanyike wapi? Kama vile tuko sawa. Tuko sawa kabisa. Kwa hivyo wewe atakayekuja kuambia wewe unangoja ufalme uje huo ukifa, mwambie sisi sio wa hiyo. Sisi wetu ni hapa. Tuende nao, tuanze kuujua, tuanze kuutumia, ndio tukifika huko tuwe na ujuzi.
Sio
Praise be to God. Wewe utapewa gari na hujajifunza driving, utapewa gari ufanye nao nini?
naleta shida.
Si mpaka ujifunze driving kwanza, si ndio? Sasa tunajifunza ufalme hapa hapa. Sema hapa hapa. Praise be to God. Kwa sababu gani tumesema tena? Ili tujue nguvu. Tumesema huwezi, kama hujui nguvu ni nini, huwezi kuzitumia. Si ndio? Tumesema nguvu ni nini? Tumesema nguvu huonekana. Nguvu ni kitu cha kuonekana. Alright? Kama hazionekani si nguvu. Usidanganye hapa. Oh, mimi nina nguvu, mimi nina nguvu. Una nguvu na hatuzioni. Mpaka tuzione. Nguvu huonekana wakati tunatumia uwe kufanya nini?
Uwezo.
Kufanya jambo. Kwa hivyo nguvu sio zinafanya. Unatumia nguvu, lakini kuna uwezo, mpaka uwe na uwezo. Bila uwezo nguvu zako hazina maana. Alright? Uwezo watokana na nini? Watokana na number one. Number one. Number one. Number two. Number two. Number three. Ustadi. Alright? Praise be to God. Vitu hivyo vitatu usipokuwa navyo, na ndio maana watu wengi wamepotea, sababu vitu hivyo vitatu vinakupatia maarifa. Alright? Hapo ndio maarifa hutoka. Maarifa hutoka ukiwa na ujuzi wa kitu. Alright? Uwe na talanta hiyo kitu na pia uwe na ustadi wa hilo jambo.
Yes.
Hapo unasema mimi nina maarifa. Alright? Ukiwa mjuzi ni sawa, lakini ukiwa na talanta pia ni sawa. Lakini talanta yako waweza kuitumia vibaya, ujuzi wako waweza kutumia, kwani ujuzi ule unatumika kutengeza energy. Alright? Inaitwa atomic, eh? Atomic ndio inatumika kutengeza energy, lakini ikitumiwa vibaya inatengeza bomu. Na ni ujuzi. Alright? Unanipata? Wasipokuwa na ustadi wa kutosha, wakitengeza itawapomokea wenyewe, itawalipua hapo hapo unapoitengenezea ya kulipukia pale pale, kama vile imemlipukia ndugu yetu kule. Unajua wapi huko? Huko huko.
Na ustadi wa neno. Haleluya. Alisoma soma kidogo akaona, akajiona mjuzi, akaenda akautumia, ukamlipukia, sasa yuko gerezani na watu wamekufa. Alright. Unamjua brother, your brother wewe? Wewe unafahamu. Mimi nishapeleka kwake nafikiri, sasa aliniambia nishapeleka kwa kataa, lakini nasikia alikuwa ni mmoja wa hiyo grupu ya si ndio? Basi. Asante. Nafikiri sasa nimekubali. Kwa hivyo mmeipata. Sasa tafuta ujuzi, si ndio? Tafuta ustadi hata kama una talanta. Alright. Praise be to God. Wapi Kirui? Kirui. Kucheza, una talanta ya kucheza. Lakini hata usipotumia hiyo talanta vizuri, utachezea nani? Utachezea shetani. Alright. Yeah. Yeah. Na ujuzi unao na talanta una. Lakini ukikosa ustadi ya kujua kwamba nafaa kuitumia vipi, utaitumia vibaya kulipukie. Wangapi wamepata sasa? Na si mambo ya kila kitu maishani. Nawafunza mambo ya maishani hapa dunia.
Duniani.
Hapa duniani. Praise be to God.
Amen.
Haya, tusonge mbele. Hapo nafikiri tumeeleweka sasa. Kudhihirisha ufalme wa Mungu basi ni nini? Kudhihirisha ufalme wa Mungu maana yake ni hii. Unapotumia nguvu na uwezo wake ili uwezo wake na nguvu zake uonekane. Hebu mmeipata? Mungu ana nguvu, ana uwezo. Alright? Lakini mpaka uonekane. Si ndio? Na uonekana kwa jambo kutendeka, si ndio? Kwa kutenda jambo. Nguvu za Mungu zilionekana aliposema let there be. Hey. Yale maneno peke yake sio nguvu, lakini kile kitendo kilichotendeka.
Yes. Kristo.
Jamani, kile kitendo ndio kimedhihirisha. Wakati nguvu na uwezo wake zinaonekana zikitenda kazi, wakati nguvu na uwezo wake zinaonekana zikitenda kazi, unadhihirisha ufalme wa Mungu. Sema kudhihirisha ufalme wa Mungu ni wakati nguvu na uwezo wake zinaonekana zikitenda jambo.
Kudhihirisha ufalme wa Mungu. Kana zikitenda
Hapo nasema nimedhihirisha nguvu za Mungu. Na wajua wakati huu wa mwisho, alright, viumbe vyote wanaugua. Wanauguzwa na nini? Wanataka wana wa Mungu wadhihirishwe. Na sio kusema mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, hiyo hujadhihirisha bado.
Bado.
Kudhihirisha ni wakati ambapo uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu zinaonekana zikitenda kazi ya uungu.
Amina.
Haleluya.
Yes. Kweli kabisa.
Ikiwa, na nasema kabisa, ikiwa unaona mahali ni kifo, hapo si Mungu. Sababu Mungu ni uhai.
Yes.
Yes. Praise to God.
Amen.
Yeah. God is life. Praise to God. Yeah. Yeah. Hapana. Hapana. We shall not see Jesus when we die. We shall see him when we are alive. Hallelujah. Yes. Now, here, today, we have seen him operating here. And I have seen him, and he lives with me, and he's in me. How about what you say? Yeye ndiyo tumaini la utukufu wako.
Yes.
Basi, if you are dead, you are dead. Let the dead bury their own dead. But we who are alive, tudhihirishe uwezo na nguvu za Mungu zikifanya kazi.
Yes.
Praise be to God. Ndio maana huduma yetu ni ya kutoa. Haleluya. Kutoa hizi nguvu za Mungu zionekane. Kutoa uwezo wa Mungu uonekane. Ndio mimi siwaambii mtoe pesa. Hapana. Pesa zitatoka kama unazo, kama huna uwezo. Alright?
Penda usipende, itatoka ifanye kazi ya Mungu au itoke ifanye kazi nyingine. Pesa itatoka tu. Pesa iliumbwa itumike, hata ufanye nini utaitumia. Na rafiki yangu alisema yeye anataka kusave, akasave kabisa, akasave, akafika 8 million. One sickness. One sickness.
Peace.
Yes. Zikaenda. From 8 million to 0.
Zero.
Na alikuwa pia tukiongea sema mimi sitaki kufanya chochote na save. Na save. Na save. Amesave sana. Na hiyo ndio tuko nayo duniani. Tunakuwa wagumu sababu ya kusave. Unafikiria mambo kesho itakuwaje? Kesho God will take care. He has taken care of it already. Acha nikwambie, today you invest. Hey, listen to me.
Right.
Today you invest so that tomorrow can be taken care by the investment, not by your savings. Mungu awajalie mwelewe.
Yes. Invest.
Mtadanganywa hapa mnunue shares na mbona ni investment. Wewe unanunua share Safaricom invest, wenye invest. Wewe mwenyewe ni kama chungu. Unajua chungu chungu? Chungu chungu invest kwa shamba lako. Aje na mbegu zake kupanda huko kwa hiyo shamba. Mbegu ya chungu chungu itamea nini? Danganywa hapa ati. No, you invest in things that are at your level.
Yes.
At your own level.
Level. Kweli kweli.
Chungu chungu akiinvest kwa chungu chungu wenzake, hata kama amebeba tembe moja ya sukari, yeye ni chungu chungu tajiri. Alright? Tena tajiri sana, ana tembe ya sukari mdomoni. Alright?
Kiwango chako.
Kiwango chako. Sidanganya watu viwango vingine, hapana. Invest at your own level. The little money you have is what you invest in the thing that the money can do.
Yes. Amen.
Alright? Unanipata? Si mnawadanganya hapa tu invest utapata milioni 10. Uta invest, mimi nitazila zako ziishe na utabaki vile vile. Lakini kama una invest kwa yale mambo ambayo unayaweza, you will make it in life.
Yes. Amina.
Alright?
Yeah.
Na ndio maana Mungu anasema at your level kuna kitu kiwango fulani amekupa.
Yes. Amen.
Alright? Kuna kiwango fulani ame invest hicho kiwango kwa kazi yake.
Yes.
Hicho hicho. Usiseme nangojea mpaka ni save nifike.
Yes.
In the same level.
Yes.
Mtafika hapa sasa hivi muone. Na ni time leo mtanipa muda. Naomba unipatie muda pastor leo. Nitahubiri kwa muda kidogo. Yeah. Kwa sababu gani? Nitapatia mifano. Kuna aina ya nguvu za ufalme wa Mungu. Aina ya nguvu, mpaka usijue hizo aina ya nguvu. Hizi aina ya nguvu, sema aina ya nguvu za ufalme wa Mungu. Alright? Si bunduki, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hiyo nguvu za kuamini na kujitayarisha kiroho. Hizi nguvu hizi ndio nguvu ambazo zinaweza kukuingiza kwa ufalme. Wewe uamini mambo ya kiroho kwamba Mungu ni roho, ni roho, na kwamba hatumjui tena katika.
Mwili.
Ai. Wajua sasa mmeanza kuona mchanganyiko wa mafundisho hapo. Sasa naleta pamoja. Alright? Mungu ni na hatumjui tena Yesu katika.
Roho. Mwili.
Alright. Na sisi wenyewe pia tunafaa kujua ufalme wetu ni wa kiroho.
Yes.
Hey.
Amen.
Alright? Na tuamini kabisa na tujitayarishe mambo ya kiroho.
Yes.
Mambo ya kimwili hakuna pale mtaenda. Hauwezi kumpendeza Mungu katika mwili.
Amina. Mwili.
Praise be to God. Sasa umeanza kuona kule mafundisho, unajua watu walikuwa hawaoni, tukilikuwa tuaje polepole. Watu wanaosema mbona atuelekeze hii. Sasa nataka kuwekea wazi ndio mjue. Ni nguvu za kuamini na kujitayarisha kiroho. Amini, amini nakwambia, usipozaliwa Tena hauwezi kuona, acha kuingia, hauwezi kuona ufalme.
10.
Yes. Kwa hivyo ujitayarishe pale, uanze kukubali mambo ya kiroho na ukubali roho wa Mungu. Wasema Mungu ni roho. Hata Yesu Kristo anapozungumza neno lake ni roho. Maneno haya ninayosema ni roho. Praise be to God. Yes. We must become spiritual minded. Acha niwaambie ukweli. Tukiwa physical minded, we shall only please this world. All right? Wapi umeipata? Hapo ndio kizungumkuti. Sababu mmefunzwa tangu ukiwa mdogo, elimu ulionayo, ujuzi ulionao, ustadi ulionao ni wa kimwili. Alright? Tukija hapa tukufundisha ustadi wa kiroho, ujuzi wa kiroho, unaanza kuona anatupeleka sivyo. Sababu ni kitu kigeni kwako. Yes, ni kigeni sababu ulikuwa umekufa.
Yes.
Yes. Sasa umezaliwa ni ugeni. Ukizaliwa mahali wewe ni mgeni. Mtoto mdogo akizaliwa hata kukojoa hajui atakojoa wapi, anakojolea nguo zake. Ni mgeni mahali mpaka afundishwe. Praise be to God. Ndio ni mambo mageni, lakini hawezi sema kwa vile mimi nimezaliwa hivi. Umezaliwa hivi lakini lazima ujifundishe. Ndio maana ukiamini unafundishwa. Wangapi wameelewa sasa? Tuliambiwa atakapoamini afundi. Sio kila siku anahubiriwa tu. Alihubiriwa ashaamini bado wamhubiria tu. Nguvu za kujitolea mpaka tujue kwamba hauwezi kuonyesha uwezo na nguvu za Mungu usipojitolea. Alright? Mpaka ujitolee kabisa, useme nafanya ndivyo sivyo nafanya. Saa nyingine mimi huwa nimechoka, na mke wangu ni shahidi. Huwa nimechoka sana, sitaki hata kufanya kazi. Lakini ile kazi yaningoja, si ndio? Kazi, nasema tu kazi zangu za kawaida. Yaningoja. Nisipoifanya itafanywa na nani? Si ni mimi tu. Hata nikipostpone bado ni mimi. Nasema acha nikaifanye. Sasa ingia ambapo nimechoka, naingia. Na nikifika huko inakuwa sawa. Hata wewe tusipotangaza habari hizi hapa leo, lazima zitatangazwa. Zitatangazwa lini? Alright? Lazima ujitolee kutumia nini? Tumesema uwezo unatokana na nini? Kutumia ujuzi ulionao, kutumia talanta ulionayo, kutumia ustadi ulionao. Alright? Now tumesema ujuzi na ustadi tunafundishwa. Talanta tumepewa. Na kila mtu amepewa talanta hapa. Lazima tutumie talanta hii kudhihirisha nini? Ufalme wa Mungu hapa duniani. Praise be to God. Ngapi ananipata sasa? Nataka muwe, yani tazameni, kaeni kama mwalimu wenu. Mwalimu wenu hawezi kwenda mahali bila kujaribu kudhihirisha. Nitazungumza jambo hata kama ni kina nani, nitalizungumza tu. Nitalizungumza tu. Alright? Mmenipata? Kwa hivyo lazima pia utoe. Sema kutoa. Ujitoe na utoe. Waweza kujitoa na hutoi kitu. Si mimi sijazungumza habari ya pesa hapa, msikizeni. Na pesa pia zitolewe, lakini sio hiyo muhimu. Kwangu si muhimu. Alright? Ni kutoa kile ambacho uko na. Kutoa ni kama hivi. Kirui, enda kwa keyboard pale. Huyu jamani ana ujuzi wa keyboard, si ndio? Kabisa, au mnakataa? Si mnamsikia? Ako na ujuzi? Na ujuzi. Pia amejitoa, si ndio? Amejitoa. Si ndio? Lakini mpaka autoe. Sasa toa ujuzi hapa. Toa sasa. Ndio toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa ulicho nacho wewe. Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona. Sasa huyu asipotoa ule ujuzi wake pale, kaa chini brother.
Yeye hawezi kutoa mpaka ajitoe. Alright? Ajitoe ndio atoe. Atoe. Praise be to God. Nyinyi ndio wajua wale walaghai wanaambia watu wameiweka mahali pamoja hiyo toa. Wanatoa kwenye pesa peke yake. Hapana, ni kutoa ujuzi, kutoa talanta na kutoa ustadi ulio nao. Haleluya. Ili ufalme wa Mungu udhihirishwe hapa duniani kama vile ulivyo mbinguni.
Amen.
Praise be to God.
Amina.
Nipigeni makofi, mwana piga makofi hapa. Kama ni kweli, nimesema ni kweli si kweli? Au wataka kuambiwa tu toa pesa? Najua nikiwaambia toa pesa hizo ni rahisi, unajua pesa si zako. Hata picha iliyoko si yako. Lakini ile yako ya moyoni unataka kuifungia. Na Mungu haangalii mfukoni, anaangalia moyo wako, si ndio? Huyo moyo wako umefungia talanta uliyopewa. Huyo moyo wako umefungia ujuzi ambao umejifundisha hapa. Umepata ujuzi wa kutosha.
Amina.
Haleluya. Na ustadi unao. Alright? Sasa una maarifa, wapotea na unataka wenzako wapotee. Inasemekana watu wanapotea sababu hawana maarifa. Praise be to God. Wangapi wameipata? Mseme amen. Praise be to God. Hivyo ndio tutakavyotangaza, wakipenda wasipende, sababu wamechukua njia kadogo, si nyembamba, kajia kadogo ambako wamekapanua, wameifanya njia yote imepanukia mahali pamoja. Pesa. Yesu Kristo hakutoa pesa alipokuja hapa duniani. Ni wapi ulisikia akitoa pesa wewe? Hata pesa ilipotakikana aliwaambia fanya ile kazi unafanya, pesa ipatikane.
Kabisa. Hey.
Praise to God. Hey. To be like Jesus. To be like Jesus. All that I want is to be like him. All through life's journey, from earth to glory, I only ask to be like. I am going to give what Jesus gave. Hallelujah. Praise be to God. What did he give? He gave love. Yeah, man. He gave himself. Alijitoa. Alijitoa kabisa. Na akatoa mpaka uhai wake. Oh. Tizama hii vile Yesu Kristo alivyodhihirisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwanza, jambo la kwanza kabisa, alikuja akiwa na ujuzi wa kutosha. Haleluya. Hawakumweza maswali yote waliomuuliza aliwajibu kiustadi. Akiwa stadi kamili. Praise be to God. Hata akawaambia before Abraham I am. Walipojaribu kumwambia kuna mmoja alikuwa mbele yako, akamwambia huyo kabla yeye mimi niko. Hapana mchezo. Praise be to God. Na sio msibabaishwe hapa na wahubiri wadogo wadogo ambao wanadanganya. Waambie hao wahubiri kabla hawako, mimi nipo. Mimi nipo ndani ya Yesu Kristo. Hallelujah. Tell them the people the truth, and the truth shall set them free. Hallelujah. Praise be to God. I feel so good. Basi unahitaji kuamini na kujitayarisha kupokea nguvu za kiroho. Ndio maana Yesu Kristo akatoa mfano katika Mathayo.
Yes.
Ule mfano ule wanawali ilikuwa ni mfano wa kuambia jinsi ambavyo mnaweza kujitayarisha kupokea nguvu za kiroho.
Amen.
Ndio akawaambia hivi, wapumbavu walizitoa taa zao. Taa ni miili yenu. Hallelujah. The body you are carrying. Na hiyo ndio taa. Alright, mfano. Lakini hawakubeba mafuta. They didn't have the Spirit of God in their bodies. They just moved around with their taa. Ile ilipozima, finished. Hallelujah. Lakini if you have the Spirit of God, hata pakazimwa vipi, ukiwasha tu papo.
Iko chonjo.
Ukiwasha tu papo. Hallelujah. Haimaanishi ukae siku Ngapi? Hapana jambo limefanyika. Siku likitaka lifanyike, taa inawaka. Hallelujah. Hey. Yes. Yes, taa inawaka. Sababu ndani yako uko na mafuta. Hiyo ndio mfano ule uliopewa pale. Hakuna mfano mwingine. Watu wamefanya nini? Wamefundishana hiyo maneno, wamefundishana wanawali werevu watano, wale wajinga watano. Wale werevu walifanya nini? The only thing they had, walianza kuamini na kujitayarisha kupokea nguvu za kiroho. Wakapokea nguvu za kiroho, wakaona nguvu za kiroho pale. Baragumu alipotoka kule alikuwa akitoka, akija, taa ulimwengu umefika siku za mwisho, si ndio? Uongo umejaa tele, lakini wao walikuwa tayari sababu kiroho wametayarika. Praise the Lord. Hallelujah. Wakatoa mfano mwingine, kwa mfano wa Mathayo 25 hapo kuanzia 14. Inafuatana hiyo mifano kuhusu, inasema unahitaji kujitolea kutumia nguvu za talanta. Nguvu za talanta. Alright? Walikuwa watu watatu, si ndio? Mmoja akapewa talanta 5, mwingine 2, mwingine. Waliotumia nguvu za talanta walipewa zaidi. Walipewa, na yule ambaye alificha nguvu yake talanta, hata hiyo kidogo aliyokuwa nayo alinyang'anywa. Hallelujah. That's the meaning of that parable. Okay? Because God has given you talent. Mungu amekupatia talanta. Kila mmoja hapa last time nasikia mkiambiwa hapa, kila mtu ana talanta. Wewe yako izike tu ukisema huyu jamaa anataka kutumia talanta yangu. Si yako. Yule jamaa kwanza ajiulize, aliyewapa talanta 5 ni nani? Ni yeye. Aliyepewa talanta 2 ni nani? Ni yeye. Aliyepewa talanta 1 ni nani? Ni yeye. Kwa hivyo hakuna hata mmoja alikuwa na talanta yake pale. Haleluya. Lakini huyo mmoja akaona yangu ni kidogo. Na ndio mnasema, oh, Brother Ibua Mungu amemjalia talanta kubwa sana. Wacha yeye afanye kazi. Sisi talanta yetu ni kidogo, wacha tulale. Laleni, hata hiyo mtanyang'anywa na mtu napewa, msikasirike. Msikasirike. Yeah, sababu ni ndivyo nimesemekana. Ukiitumia na uizalishe unapewa 10 sasa. Praise be to God. Hata waweza kuwa 11, maana yake hata yule alinyang'anywa yake aweza pewa kwa mbwa wewe kushika 11. Praise be to God. So we must start losing our talent. Lazima tuanze kutumia talanta zetu ambazo Mungu ametupatia. Hallelujah. Tuoneshe nguvu za ufalme. Wangapi wako tayari? Wangapi wanasema tunaenda huko? Hatubaki tena pale kuzubaa zubaa ati tunangojea wale ule ati yule ako nayo mimi sina. Una nini? Jamaa alisema hivyo. Ule wa mmoja alisema yule amepewa 5, wacha yule wa 5 afanye. Wacha yule amepewa talanta ya kuponya afanye. Na wewe yako ya kuomba. Unajua brother Ibua yule unamuona pale. Yule Mungu amemjalia bwana. Amemjalia. Akiwekelea mtu mkono unapona. Huyo acha afanye. Wacha afanye hiyo 5 na wewe umepewa moja, si uifanye. Haya. Nasema kwa nasema makosa. Oh, yule unajua sister amepewa sauti ya kuimba, mimi sikupewa sauti ya kuimba. Hukupewa ya kuimba, umepewa nini? Kuna kitu umepewa.
Iko.
Kuna kitu umepewa. Praise be to God. Nani amesema hajapewa kitu hapa tumuombee apate? Nani hajapata? Hana talanta yoyote. Leo hii tutasema apewe. Utapewa, kama hujapewa utapewa. Sababu yuko around. He's around. Yes, he's around with us. Praise to God. Wangapi wanaamini tuko pamoja naye? Who believe that our Lord is here with us? How many believe that? Hallelujah. He's here with us. I know that. I am very certain. I am very sure because he has done it before. Oh, you don't understand me. I wish you could understand me and understand that we want to manifest the kingdom of God here on earth. Hallelujah. Because when we go there, we are going to enjoy. All right? Like this. Nani anasomea hii Mathayo 25 tuendelee. Waliambiwaje hawa? Waliambiwaje? Waliambiwaje hapo?
Huko mbele kuanzia 29:30 waliambiwaje? Waliambiwa ingieni kwa ufalme.
Inasema Mathayo 29 mstari wa
25
Mathayo 25 mstari wa 29.
hapo hivi.
Inasema kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Basi. Haleluya.
Amen.
Na hao watu wale wawili waliambiwaje? Ingieni kwa ufalme. Yes. Praise the Lord. Wapo wamepata jamani. How many people are willing to change? Because we must be renewed in our minds. Semeni renewal in the mind. Tunabadilishwa kila kukicha. Hatubadilishwi miili, tunabadilishwa akili. Alright? Akili zetu zielekee Mungu. Alright? Ukikaa ukiwaza, wawaza mambo ya kiungu. Hebu sema nawaza mambo ya kiungu. Umekaa hapo wawaza kurogwa, wewe una wazimu. Hata mimi labda nimerogwa. Labda umerogwa. Labda umerogwa. Au mimi nimerogwa mimi. Mimi nimelaaniwa mimi. Wewe wajilaani mwenyewe, wajiroga mwenyewe. Sema mimi ni mbarikiwa. Napendwa na Mungu. Mtoto wa Mungu. Na hapa duniani hii lazima nitadhihirisha
Yes.
ufalme wake. Praise be to God.
Amen.
Nasema hivi. Kutoa nako ni huku sasa. Vitu vitatu nimewafundisha. Alright? Vinafuata, vinaambatana. Uwe na ujuzi, talanta na ustadi wa kufanya nini? Ujuzi huu, talanta hii, ustadi huu ni wa kufanya nini? Ni wa kujitolea, wa kutoa. Alright? Na nini tena? Praise to God. Unahitaji kutumia nguvu za kutoa sasa, sio? Nimesema nguvu za kujitolea. Alright? Alafu kukubali na kuamini mambo ya kiroho. Hiyo msisahau. Number 1 ni kukubali na kuamini mambo ya kiroho. There are things spiritual. I'm telling you here. Oh yeah. Wajua you are so physical. Wengine hawajajua kuna vitu spiritual kwa sababu wamezoea uongo wa shetani. Wanaona shetani ana nguvu gani? Last Sunday niliuliza ana nguvu gani? Mtu ambaye ana nguvu za makelele tu. Mwizi akija kwako kuiba, useme huyo, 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 na umejificha. Ataiba, hataiba? Eh? Lakini kelele unazo, sio? Shetani iliyobakia ni kelele, amefungiwa. Hamjui hivyo nyinyi?
Yes.
Hamjui? Ai, mwajuaje? Wakati alikuwa akizurura zurura, wakati wa Ayubu. Wakati wa Ayubu alikuwa akizurura zurura, akienda mpaka kwa Mungu, sio? Anaulizwa, umemuona mja wangu huko? Alright? Lakini Yesu Kristo alipokuja, alienda kuzimu. Wangapi wanakubali kwamba alienda kuzimu? Alienda kuzimu. Na akaenda akawahubiria wale ambao hawakupata kupata hizo habari. Na walionekana wamefufuka, walionekana. Yes. Yes. Alright. Lakini sasa huko kuzimu ni kwa nani? Na funguo zilichukuliwa na nani? Si ndio? Sasa hana funguo za kutoka tena azurure. Iliyobakia ni mdomo na viaskari vyake vidogo vidogo huko. Kwa sababu maskari wake si viroho, vile vijiroho vilivyobakia. Viko, lakini havina. Sasa vijiroho vina roho. Mimi hushindwa sana kufikiria how can the kijiroho ambacho kimeumbwa na roho kiwe na nguvu, na wewe unaamini ile roho iliyoumba kijiroho. Hai. Lakini usipoangalia mambo ya kiroho, nini ajabu ni hii, mnaamini kiroho cha shetani. Nyote hapa hakuna mtu ambaye hana hiyo sense ya spiritual ya shetani, lakini sense ya spirit of God inakosekana.
Uoga wa shetani. Kwamba shetani akanifanya. Hata ushuhuda shetani akanifanya. Ukiwa mgonjwa wasema shetani, si ndio? So which means hujamuona na macho, but you know uoga unao sababu ya spiritual, sio? So the spirit of the devil you can fear, but spirit of God you can't. I don't even think anymore of any other spirit except one. Because that's the only spirit that has got power.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inasema, Mungu, nguvu ya ajabu. Wapi? Sasa hiyo damu kama asingemwaga nguvu kutoka wapi? So that power came from, hiyo nguvu imeonekana kwa ile kazi iliyofanywa, kile kitendo kilichofanywa.
Yes.
Kama kubali sababu nguvu inatoka kitendo. Ukisema imo nguvu, nguvu, unamaanisha hiyo nguvu ilionekana baada ya kile kitendo.
Tendo.
Yes.
Amen.
Praise be to God. So we need to start doing something. Ndio sababu tunaambiwa hivi. Sasa mtapokea nguvu. Alright? Mtapokea nguvu. Hii nguvu tumepewa, tumeambiwa ukiamini unapokea. Alright? You receive power. Utapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu yule Roho Mtakatifu. Wangapi Roho Mtakatifu ameshawajilia juu yao? Nyosha mkono kama unasema ni mimi amenijilia. Oh, basi wengi hawajajiliwa hapa. Hamjajiliwa eh? Jamani, ni wangapi hapo wanasema hawajajiliwa Roho Mtakatifu? Onyesha mkono. Sema mimi sijajiliwa na Roho Mtakatifu. I have not experienced. Put up your hand if you have not, today you'll experience. I can guarantee you. Put up your hand and say, I have not. And today, I promise you, before we leave this place, here in the presence of everybody's eye, hapa mbele ya macho ya watu wote, atakujia.
Yes. True.
Ninasema siogopi. Kama kuna mtu anasema mimi nataka hiyo jambo litendeke, aje nimuoneshe.
Hey.
Yes. So when the power of God comes upon us, we have got power now. So kwa vile hakuna mtu amenyosha mkono akasema hajajiliwa. Nani hajajiliwa? Nani hajajiliwa? Nani hajajiliwa? Kuajilia, kuja. Nani hapa hajajiliwa? Nimsaidie ajiliwe leo, alafu sasa asikie hizo nguvu. Baada ya kuzisikia nimwambie hata wewe umejiliwa na hizo nguvu sasa.
Yes.
All right?
Ah. Amen.
I'm not afraid. I'm saying it openly. And you know it's true.
Yes.
How many know it is true?
Ah, it's true.
How many know that's what I'm saying is true? How many people have seen it happen here before? We don't guess, because deep inside we believe.
Amen.
Only believe. Hallelujah. Only. All things are possible. Oh. I'm a student who has learned from somebody who truly believed. Hallelujah.
Amen.
Praise be to God. Number one, the first person who taught me is Jesus Christ himself, and aliamini kwamba hata akifa atafufuka.
Amen. Yes.
Hey!
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
So I'm a student of somebody who believed.
Yes. Hey. Yes.
Therefore, I don't speak from just speaking. I speak because my teacher was a believer to a point that he could give his own life knowing that he will live.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Yes.
Huyo ndiye mwalimu wangu. Praise be to God. Na si mimi peke yangu, ni mwalimu wa wengi.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Praise be to God.
Hey.
No, kama umefunzwa na mwalimu ambaye haamini, ndio shida. Praise be to God.
Hey.
Ukifunzwa na pasta wako kuna mahali kwengine haamini. Ala. Lakini ukifundishwa useme mwalimu wangu ni Yesu Kristo, hapo ukitoa mafundisho pale, yeye ndiye mwaminio zaidi ya waaminio wote.
Number one.
Number one.
Hey.
Hallelujah.
Yes.
Praise to God. If you are sitting There right now, and you can believe that actually you can give and you shall receive. It will come back to you. All right? That's what he said. I am giving my life and my life will come back to me. When it comes back to me, it will be full,
Yes, sir. Full. Overflowing.
overflowing.
Hey.
Yeah. His life came back overflowing, pressed down. Hallelujah. To a point where he can go through the walls now.
Hey.
Before, he had to go through the doors.
Yes.
When he came back, when he received back, hey,
Yes. Yes. I.
he gave life. He didn't give money. Yes. Praise to God. These preacher men who think people must give money, always money, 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 they have misled you. You must give even money you can give, but that's not the key. The key is you are giving what is in your heart.
Yes.
Hallelujah. Praise be to God.
Amen.
How many people are getting this right? Oh, don't push me to that line. Don't push me. Don't push me to that end. Don't push me to the end of demonstrating the power of the Holy Spirit here. I don't like it, but I can still do it. I don't just preach words. No. Those people who have been sitting here for some time, they know when we speak, we don't just speak empty words. We speak them taught by the power of the Holy Spirit behind them. Hallelujah. Because we believe without fear.
Amina.
Praise be to God. Hallelujah. And I want to have a team here of people who can be taught by Jesus himself.
Yes. Amen.
Because he's the ndio Rabbi, Mwalimu. All right? The true teacher who has come from where he's teaching from. Hallelujah. Mimi sitaki kufunzwa Kibukusu na Malin hapa. Malin mwenyewe anafunzwa Kibukusu na kusikia. Alafu Malin anifunze mimi Kibukusu. Ati tabia za Kibukusu ni hizi. Anazijua wapi? Nataka mtu anatoka Bukusu nyumbani kama yule aniambie. Unanipata?
Yes.
Hallelujah.
Hey, ametoka
Ya Malin ametoka ya hapa kuitwaje hapa?
Migombani.
Migombani. Ubukusu wa Migombani sitaki. Nataka Ubukusu wa Bukusu. Kwa hivyo nataka kufundishwa mambo ya kimbinguni na mwana aliyetoka mbinguni. Yes.
Yes.
Wangapi wameipata sasa?
Amina.
Hallelujah.
Hey.
Pole pole mwanangu Malin, sikutaka kusema huwezi nifundisha, lakini nasema tu kama mfano. All right. Sasa mimi nilizaliwa hapa Likoni mimi. Nimekulia Likoni. Alafu je nikufunze kikwetu. Mimi nakijua wapi? Tafuta ambaye ametoka huko akufundishe.
Akufundishe.
Na mwalimu aliyetoka huko akaja hapa na akarudi huko ni Yesu Kristo peke yake, hakuna mwingine.
Hey. Ah. Yes.
Hallelujah.
Yes. Amina.
Praise be to God. Nishapigwa mawe kusema hivyo, lakini nipigwe, lakini nasema ukweli. Amen.
Amen.
Praise be to God. Ah, tizameni jamani. Oh, my fingers are shaking. Tizameni. Sisi hizo nguvu tunapewa tuwe nani? Hizi nguvu tunapewa hapa. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mashahidi wa nini? Wa ufalme. Mashahidi ya nguvu za ufalme. Si ndio? Mashahidi ya nguvu za ufalme.
Kazi.
Yes. Na hii hauwezi kuwa shahidi mpaka utumie uwezo wa kutenda. Haleluya. Na ndio maana ambiwa ni sharti kwanza upate ujuzi kwamba unajua. Mkiambiwa someni Biblia ni kwamba mnaambiwa humo mtapata ujuzi, mtajua.
Hey. Amen.
Alright? Talanta mmepewa.
Yes.
Alright?
Na ujuzi na ustadi.
Alafu ustadi unapatikana wakati wa kufanya mazoezi.
Yes.
Alright? Mkiambiwa simameni hapa musome, mnapewa ustadi.
Yes.
Yaani mpate kuzoea. Ndio ukienda kuongea na watu umefanya jambo ambalo umelizoea.
Amen.
Wangapi wameipata sasa?
Yes.
Hatuwaambii tu hapa sababu tunataka tuonekane. Hapana, ni kitu ambacho kina uzito ndani.
Amen.
Haleluya, tunataka ufalme huu wa mbinguni udhihirishwe hapa duniani.
Yes.
Ndio maana akasema basi. James akasema hivi. Na hapa pamekuwa misinterpreted miaka yote. Wakasema walikosana na Paulo. Paulo amesema imani si matendo, sio? Na James akasema matendo bila imani bila matendo imekufa. Yes, sababu haya matendo leo mmejua kwamba nguvu, all right? Nimejua maana ya nguvu, si ndio? Nguvu ni nini? Ni madhihirisho ya matendo. Na matendo yanatokana na uwezo. Alright? Sasa kama una imani na hauna uwezo, basi wewe lakini wataka kujua. Sema wataka kujua. Wataka kujua mwanadamu usiye kitu. I like him. Wewe mwanadamu usiye kitu wewe. Wataka kujua kwamba imani pasipo matendo haizai. Hiyo imani haiwezi kuzaa. Haiwezi
Kuzaa. Yes.
Wewe itakupeleka mbinguni lakini haizai. Yes. Wewe utaenda ile last resurrection. Yeah, you have, if you believe, for all those who have believed, wamepewa uwezo kufanyika wana wa Mungu. I have no quarrel with that. Lakini haizai. Haizai kamwe, ni tasa. Hallelujah. Iko hiyo peke yake, yaani ni wewe tuna imani yako wewe tu. Okay. Na leo mmejua matendo ni nini?
Yes.
Yeah? Hii mwadanganya matendo ya kimwili ndio mnaambia matendo matendo matendo. Mmefunzwa mambo ya kimwili mpaka mmeshikwa na wazimu. Nyinyi nani amewaroga? Mlianza kiroho. Ni kitu gani kimewaroga mrudi mambo ya kimwili jamani? Mlikuwa ndugu zenu huko pahali pengine wakiitwa wapi? Mnajua ni wapi huko? Wagalatia. Walianza vizuri kiroho. Wakapelekana wakaingia kimwili mwili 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 mwili. Nani amewaroga nyinyi? Hai. Tazameni mambo ya kimwili vile wanavyokufa huko sasa.
Yes.
Mtu anafunza imani ya watu kufa. Maana yake unakufa ni mwili, sio? Yes. Jinga kabisa. Wamefunzwa mpaka wamefika kwamba wako tayari. Wanakuwa kama ati wanataka kuwa kama Yesu Kristo, wako tayari kufa. Wapi wameambiwa wakifa wao? Ni wapi imesemekana kwamba Yesu Kristo aliwaletea kifo? Ni wapi imesemekana hiyo? Alileta uhai. Sasa nani huyu anayefundisha hivyo lazima awe ametoka kule baba yake alitoka, aliyemletea Adamu na Hawa kifo.
Yes.
Sitasema zaidi hapo. Aende ambiwe hata kama yuko wapi. Mimi unajua kama if I ever met him, I can't remember. But I must have disagreed with him because I can't even remember. Can't remember. Memory yangu imekataa kukubali nimuone. Because kama nilimuona lazima tu disagree immediately. Yes. Praise to God. Kwa hivyo maana kama vile mwili pasipo roho, sema kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Alright? And James was very careful. Ametaja roho. Alright? Na hata amaanishi matendo ya mwili, sababu alijua, alikaa na mwalimu wa walimu, the chief teacher. The chief teacher, the head teacher, the principal teacher, the owner of teaching.
Yes. Amen.
The yule mwenye si author. Yes. The author. Praise to God.
Amen.
Akamwambia,
Yes.
I go away, but I'll come back to you. James was alikuwa asharudiwa. Alikuwa asharudi.
Amerudiwa na nani? Na yule mwili ukatembea Yerusalemu? Hapana. Ndio maana sema basi kama mwili pasipo roho umekufa, basi nao hii imani isipokuwa na matendo ya kudhihirisha ufalme wa Mungu, pia imani yako is dead. Mungu awabariki.
Amen.